Kaka, nimeshagundua ujanja wako unaotumia. Uanza kukimbia wakati bado sijaanza.
Hapana. Ili kudhibitishia kuwa mimi naweza kukimbia zaidi yako, hesabu hatua 10 mbele. Kisha uanze kukimbia, alafu tunaona tuko wa kwanza. Ni mti ule kule.
Ah, kaka, kweli?
Ndio.
Nia yangu ni kukudhihirishia mimi nina uwezo zaidi yako. Natamani sana kuwa shujaa kama wewe.
Usijali. Tena unaweza kuwa shujaa zaidi yangu. Kikubwa zingatia mazoezi, nia na malengo, kwani hakuna isiyowezekana chini ya jua.
Kweli?
Ndio.
Kaka, tushushe.
1, 2, 3. Nisikilize. Ipo siku gogo kama hili utalibeba mwenyewe. Acha uzembe wewe. Mwanaume asifie kula, mwanaume anasifiwa kazi. Simama tuondoke.
Kitu kikubwa ambacho nakuomba, kila ambacho utakifanya katika maisha yako mtangulize Mungu.
Sawa mama.
Yaani huo ndio usia wangu mkubwa sana kwako. Na pia yote utakayofanya usitusahau. Nakusihi sana mwanangu, usije ukatusahau. Ninachoamini kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mungu ndo kila kitu juu ya maisha sisi. Lakini nakupa silaha. Hii ndo silaha yako. Utakapotembea, utakapolala, hata utakapokufa, ikawe ulinzi katika maisha yako.
Sawa mama.
Nyinyi ndo marafiki zangu. Nyinyi ndo kila kitu kwangu, mnalijua hilo. Furaha yangu ni nyinyi. Nawapenda sana, zaidi ya sana, sana tena. Namwambia Mungu kila siku, wanangu ongezee pumzi. Usiwaache Baba. Samaweki nao. Nahitaji nione wakiwa na afya, wakipendana. Naamini Mungu atatenda, maana Mungu wangu sio kiziwi na wala sio kipofu. Naomba mpendane, msije mkasauliana. Msije mkasauliana. Lakini nawapenda sana.
Hata sisi tunakupenda pia.
Kila la heri.
Asante mama. Asante, nanyi pia nawatakia maisha mema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Bahati.
Ndio.
Unaishi wapi?
Mimi nimetokea kijijini, nimekuja mjini kutafuta kazi.
But hey. Baby, I'm home. But she's my wife. Baby, anaitwa Bahati. Tutakuwa naye leo na siku zote zinazofuata. Atakuwa anatusaidia baadhi ya vitu ndani.
Okay. Karibu.
Asante. Jisikie uko nyumbani. Karibu ndani. Sasa.
Mimi nakutakia tu safari njema mume wangu.
Eti, sawa sawa.
Ah, bwana wewe. Na mimi hapa.
Bahati. Bahati.
Nakuja.
Vipi, mbona unaniogopa? Hmm? Sogea bwana. Bahati, nahitaji usiku wangu penzi lako. Please, naomba unielewe. Bahati. Vipi? Nakuomba basi tafadhali, please.
Nimekuja hapa kufanya kazi, sio mapenzi. Na wewe nakuheshimu kama mke wa bosi wangu.
Sawa, lakini nielewe Bahati.
Niache.
Bahati.
Nimekwambia uniache, unielewe?
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Ninapumzika.
Mnapumzika. Ulikuja kupumzika? Uliambiwa hapo kwa babako? Na kuuliza unaambiwa hapo kwa babako? Toka nyumbani. Toka!
Vipi, utafurahi hata ujio wangu kutoka safari? Umeshindaje? Na mbona uko hivi? Umepata na nini mke wangu?
Si huyo mfanyakazi wako, huyo Bahati.
Bahati kafanyaje? Bahati amefanyaje?
Mfanyakazi wako mwizi.
Sasa mwizi ameiba nini?
Amechukua pesa zote kwenye drawer. Kwa macho yangu namuona.
Hapana bana. Bahati huyu naye muamini mimi Bahati aweza kaiba pesa bana.
Mimi simsingizii. Kwani mimi nishawahi kukwambia kwamba mtu ameiba, ameingia ndani ameiba pesa? Bahati kaniibia pesa zangu.
Ameiba pesa, ameiba pesa vipi? Wakati mimi namwamini yule ameibaje pesa?
Kaniibia, wewe leo kaniibia pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu.
Hebu subiri. Yuko wapi?
Yuko huko kwenye banda la kuku.
Wewe Bahati! Uko wapi? Sikiliza. Nataka uniambie hizo pesa za mke wako ulitoa ziko wapi?
Mwache jamani. Mume wangu, mume wangu. Mume wangu jamani. Sawe. Sawe, mwache mume wangu. Mwache mume wangu.
Lazima utoke nyumbani kwangu. Toka! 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 Rudi hapa. Chukua mchezo. Chukua pumbavu. Tena. Chukua. Chukua.
Unajua hivi mimi ni viwanja vyangu bwana. Yaani nikija hapa mjini lazima nije nipate hapa chakula. Hapa napapenda sana. Ni wa wapi vile?
Mimi nimetokea kijijini. Nimetoka kijiji kimoja kinaitwa kijiji Bombe.
Bukombe. Ah. Wewe ni Msukuma? Okay. Tuletee soda. Ah, niletee Fanta Passion au orange.
Soda
Na hiyo mletee hivyo hivyo. Hizo ni soda nzuri sana. Ah. Wahudumu wa mjini hao. Ehe. Solwa.
Ah, mzee Masolwa.
Yeah. Nina mke na vijana pale nakaa nao. Ulisema unatokea wapi vile?
Mimi nimetokea Bukombe kule Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Uli Sukuma?
Nalinsukuma.
Uli Mola?
Malado lema.
Mola. Kaya.
Malado.
Mamilimo.
Mimi Masogado.
Wewe ni ukoo wa kina nani?
Sisi ni mimi nimetokea katika ukoo mmoja unaitwa ukoo wa Kazuzu.
Kazuzu. Safi sana. Mimi ninaitwa Mzee Masolwa. Natokea Mwanza.
Na wewe ni Msukuma?
Kabisa. Wilaya moja inaitwa wilaya ya Misungwi. Nipo huku nimekuja kibiashara, nileta ng'ombe, lakini pia hapa Dar es Salaam nina nyumba nimejenga pale Mwananyamala A, lakini pia nipo huku kijijini nina ng'ombe na familia yangu pia iko kule. Umesema ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilitokea kijijini, nikawa nimekuja mjini kutafuta kazi. Ila nilipopata kazi, bosi wangu akawa amenifukuza jana usiku.
Ndio. Kwa nini alikufukuza?
Sijui nisingizia tu, ananiambia kwamba anataka pesa zake na mimi sikuchukua pesa zake. Ila ndio hivyo akanipiga, akaniambia kwamba nisirudi tena pale kwake.
Pole sana.
Asante.
Pole. Aha. Ulikuwa unataka mimi nikusaidie sasa?
Mimi naomba kazi.
Ah. Wewe unataka kumaliza hela zangu za ng'ombe zote hapa. Eh? 25,000. Jamani, nyinyi watoto wa mjini nyinyi. Hmm?
Asante.
Haya, haya. Kama nilivyokuambia kwamba shughuli zangu mimi za shamba hapa mjini sina kabisa kazi. Kwa hiyo kama utakuwa tayari,
Shosti. Kuna mkaka kaja na mfuko wa lambo. Mpaka nakuonea huruma shoga. Bora hata ungebaki huko, hujapata hata siku. Sasa hicho chakula chenyewe nalia mkono. Aibu. Ashindwa kutumia kati. Mwenzangu. Pole shoga. Asante shoga.
twende kanisaidie kazi kule shambani. Kuna ng'ombe pale, kuna mashamba ya kulima mpunga. Upo tayari?
Nipo tayari.
Najua nyinyi hamnaga matatizo. Angekuwa ni kabila mwingine, haya mengine ya Kiswahili, na wajua wale sio wafanyakazi hodari. Ila sisi Wasukuma sisi ni hodari wa kazi. Na huwa hatuchagui kazi sisi.
Ni kweli.
Na ndio mwanaume anataka iwe hivyo. Sawa?
Ndio.
Basi tumalizie nani? Malizia tu sadaka tuondoke. Twende bwana. Hauna bei?
Angaluka baba.
Mwangaluka baba.
Mwamayo. Mulimo la.
Lemize.
Ah, Sala.
Be baba.
Lete maji na.
Mama. Sophie. Ndani kuna maji kweli?
Angaluka mama.
Angaruka bora umekuja kawasha moto, chukua kiberiti ndani. Alafu mwambie Sara akachote maji. Uje na ndoo kabisa za kutekea maji.
Unajua enzi zetu sisi tunazaliwa, baba alinihusia sana juu ya kuheshimu wakubwa, awe ndugu awe mgeni, wa mbali wa karibu. Kwa kweli tulifanikiwa sana katika eneo. Watoto wa zamani tulikuwa na adabu. Tulifanikiwa. Kwa kweli tulifanikiwa. Huwezi kumuona mtoto anajibu jibu watu ovyo ovyo. Tulikuwa na adabu. Wewe Maduhu, una tabia hiyo ya kujibu jibu watu ovyo ovyo. Nililetewa kesi juzi hapa. Sio vizuri na ushukuru. Ashukuru huyu. Ni kipindi hiki cha sasa hivi. Sijui haki haki, kila wanyama haki, mtoto haki. Kipindi si kilikuwa ni kile enzi zetu sisi. Angepigwa huyo, ningetoa taarifa za kupigwa. Tandika.
Kweli? Na vipi wazazi wako wanachukuliaje wakati mna?
Wazazi walikuwa wanafurahi kwa sababu mtoto hakuwa wa mama au wa baba. Watoto zamani sisi tulikuwa ni wa jamii nzima. Kwa hiyo jamii nzima tulishirikiana kuwaweka watoto sawa, wawe na adabu nzuri.
Baba aliuza ng'ombe jana, leo ilitakiwa tule nyama jamani. Kisamvu tena? Mimi nishakichoka. Kwanza nani kachuma leo kisamvu?
Mimi hapa.
Nilijua tu. Yaani sijui kama kitaiva. Ila wanangu sikieni, mimi nataka niwashauri kitu. Mna tabia kusimama milangoni sana. Aswa wewe. Unapenda kusimama mlangoni sana. Unajua ukizoea kusimama mlangoni, wakati wa kujifungua utapata shida sana. Mtoto atakuwa anakuja na kurudi. Ndio maana wamama wengi wanafanyiwa upasuaji.
Na kweli hayo mama.
Kweli kabisa. Mimi wakati wazanye nilijifungulia hapa hapa nyumbani bila matatizo yoyote, kwa sababu huwa sina tabia ya mlangoni.
Basi mama, mimi nitakuwa sisimami tena mlangoni.
Itakuwa vizuri sana, na usirudie tena kuchuma mamboga kama haya. Sijui kama zitaiva. Ulileta nyanya?
Mama.
Haya, malize, mimi nataka niende kwa ng'ombe kule nikawaangalie. Ila huyu kijana ulompata safari Baba Sara analisha ng'ombe vizuri sana.
Kabisa. Yaani kwanza nilivyomkuta nilisema huyu atanisaidia sana kwa kazi zangu. Angalia ulivyonenepa.
Si unaona kama ule ndama alikuwa amekondeana sana.
Kwanza mimi nilijua kana kufa.
Sasa hivi kwa kweli yuko vizuri.
Naangalia yule ndama wake yule tayari tushamwachisha kunyonya, lakini alikuwa bado anaendelea kukonda tu. Hebu ngoja kwanza.
Hivi kijana ulimtoa wapi vile? Uchagani?
Wachungaji wazuri kama huyu. Angalia ng'ombe alivyonenepa. Usukumane nyumbani.
Haya baba, umeshinda. Kwa kweli umempatia.
Angalia yule.
Nini kwa?
Ana mimba.
Mungu, unapenda ndama wewe.
Maziwa.
Haya bwana.
Mavee ni muhimu sana kunywa asubuhi.
Haya.
Sasa twende tuangalie na hawa huku.
Mimi nataka niende zangu sokoni. Kwa kweli ng'ombe wa
Nilikwambia huyu kijana. Angalia na yule.
Haya bwana.
Aise.
Hata yule pale. Yule wa brown.
Umeshaanza kuwajua na wewe. Umeangalia nini?
Bwana acha ujinga, kwani mimi si mtu mzima? Ehe, afu yule wa brown yule si ndio ulisema utamuuza?
Hivi huwa ni raha tunapokuwa na mifugo mingi.
Raha ndio, na Sara si anataka kusoma.
Hawa kuolewa tu hapa. Hebu njoo tuangalie na huku.
Nimeanza.
Nisikilize. Ipo siku gogo kama hili utalibeba mwenyewe. Acha uzembe wewe. Mwanaume asifie kula, mwanaume anasifiwa kazi. Simama tuondoke.
Nedime piki piki na kasunge na ng'ombe mayo nakukumbuli mayo mayo kikala kukumatongo kolyaga make nedime piki piki na kasunge na ng'ombe mayo nakukumbulile no. Mayo mayo kikala kukumatongo kolyaga make nedime piki piki na kasunge na ng'ombe mayo nakukumbulile no. Mayo mayo kikala kukumatongo kolyaga make nedime piki piki na kasunge na ng'ombe mayo nakukumbulile no.
Bahati.
Sofia, umejuaje kuwa niko hapa?
Nimekusikia wakati unaimba. Una sauti nzuri. Naikana nampenda sana mamangu.
Ni kweli Sofia, ninampenda mama yangu kuliko kitu chochote hapa duniani. Kwani wewe humpendi mamako?
Nampenda.
Kuliko kusikia hivyo. Ili tuishi maisha marefu na yenye furaha, inatupasa kuwapenda na kuwaheshimu sana wazazi wetu.